Let's make man in our own image.
Tumfanye mtu Kwa mfano na sura yetu.
Usikubali shetani akufunge kinywa chako.
Don't let the devil to shut your mouth.
Wewe ni lazima utamke.
You need to declare.
Kama Mungu alitamka na vitu vikawa, haijalishi vitu havionekani.
The way God declared, and things came to pass. Despite things are not Your work is to speak.
Wewe kazi yako ni kutamka. The moment when you speak, unafungua mbingu zako.
Unapotamka, protect the heavens.
I can hear in the spirit realm.
Nasikia kwenye ulimwengu wa roho.
Tunakwenda kung'aa tena. Sema nitang'aa tena.
I shall shine again.
Yamkini unang'aa kidogo kidogo.
Despite your shining little by little, the people were shining like the
Kuna watu wanang'aa kama vikoroboi, lakini Mungu amenituma.
But God has sent me.
Haijalishi wa vikoroboi, utakwenda kung'aa kama taa.
Despite your shine.
Hey! Wengine ni kama taa.
Some of them are like lights.
Mungu amenituma nikwambie, utang'aa kama jua.
God has sent me to tell you. You shall shine like a sun.
Sema I'm going to shine.
I am going to shine.
Hey! Hey! Jirani yako, hey! Hey! Nifungulie Isaiah 60 from verse 1 to 3.
Isaya 60 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
I feel like preaching tonight.
Nasikia kama kuhubiri jioni.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's go there faster.
Twende haraka haraka 60.
Listen to me.
Nisikilize.
Kiwango ulichokuwa nacho ni kiwango cha kawaida, kiwango ambacho Mungu anakupeleka.
The level that you are, it is a normal level. The level that God wants to take you.
Everybody sees the sun.
Kila mtu anaona jua.
Everybody sees the moon.
Kila mtu anaona mwezi.
Everybody sees the star.
Kila mtu anaona star.
Manake ni kwamba kila mtu anaonaga kitu.
Maana yake ni hii. Everybody sees something.
Hata wewe.